Yes, kama ambavyo ni jukumu letu na kama ambavyo ni kawaida huwa tunakutana pia of course kwenye kona hii hapa sasa tunaita Kilingeni, ambapo of course ni kilinge cha habari, ambapo watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali pia watu tunakutana hapa kuzungumza ya kwetu yanayotuhusu katika upande wa habari. Nitafurahi sana kama wewe tunazungumza pamoja ama tunasikiliza pamoja, ukitokea mkoa gani ama ukitokea eneo gani, pia niandikie kupitia kwenye comment section hapo chini. Nikukumbushe mimi naitwa Daniel Kilonge na hii ni Bongo Trending na HabariKwanza, ambapo tupo sponsored kabisa, tuko vizuri na tunaendelea na jukumu la kukujuza. Sasa wanazengo, wakati napita pita katika mitandao ya kijamii, na moja kati ya sehemu ambayo huwa siku haipiti kabla sijapita huko ni Jamii Forum, na moja kati ya watu ambao lazima nisome thread down ni ndugu Pasco Mayalla. Yeye ameandika kupitia katika mtandao wa Jamii Forum, ameanza kuandika wanabodi. Wengi wetu Jamii Forum ni watu wa matukio, yani wanajikita zaidi katika tukio kilichotokea, lakini kwa wale ambao wanasoma trends humu ni wachache. Mimi ni mmoja wao. Trends, the movie behind the causative agent, the understanding fact. Likitokea tukio hatujiulizi kuhusu nini kilichotokea kwenye tukio fulani, bali tunakwenda mbali zaidi na kujiuliza kilichosababisha tukio hili litokee ama lisababisha kutokea, the underlying fact na causative agents, na kumaliza kwenye motive behind hiyo kitu. Kwa hiyo hivyo jana aliandika siku moja baada ya Mheshimiwa Rais kuzungumza, kwa anasema hivyo jana Rais Magufuli kuyasema aliyosema kumhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na ukwepaji kodi wa makontena. Kuna wengi ambao ni wa matukio sasa wanasubiri kwa hamu sana na shauku kubwa kusikia Makonda ametumbuliwa, na hatatumbuliwa kwa sababu wale wote wenye kusubiri ili litokee ni kiukweli kabisa watasubiri sana. Sababu pekee na halisi itakayomfanya Makonda asitumbuliwe sitataja hapa, ila nakuwekea uthibitisho wa Makonda kuwa ni mpako wa mafuta. Ukiwa ni mpako wa mafuta then wewe ni mpako wa mafuta tu, no matter what. Hivyo kwa yeyote ambaye anaendelea kusubiri kwa shauku sakata la makontena la Makonda, ni mapito tu, kwa litapita, kodi italipwa na of course maisha yataendelea pia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya article ya Pasco Mayalla ambayo aliandika, lakini the next post aliweka link ya kile ambacho yeye sasa anakisimamia kwamba kwa nini Paul Makonda ni mpako mafuta. Anasema ukisikiliza simulizi ya Paul Makonda alipotoka, alipo na anapokwenda, mtakubaliana na mimi kwamba Paul ni mpako mafuta. Hivyo safari yake ya mapito yake ya kazi ya Mungu na kuonyesha uwezo wake wa binadamu na kufanya miujiza ya jiwe walilokataa waashi litafanywa kuwa jiwe la kuu la pembeni. Kwa kuanzia wasikilize wazazi wake. Kwa hiyo akawa ameweka interview ya wazazi wake ambao walifanya na Take One, na sisi tutakuwekea audio hapo, utaisikia hiyo audio ya Take One.
Mimi nakumbuka siku moja hawa wenye mabasi, kijana wangu alikuwa anasomea mjini, baadaye akaja nyumbani. Baada ya wiki moja kondakta moja akaja na nguo, anasema hizi nguo tumezikuta nani stendi zimetupwa za Paul Makonda. Na nani kule alikokuwa anakaa. Ndio viliniumiza sana. Nimekaa mpaka leo nikikumbuka hilo jambo huwa linanifanyaje? Linaumiza sana kwamba imekuwaje mtu kiasi hicho, hata kama humuoni hafai mpaka ukatupe nguo zake stendi. Huwa nalikumbuka hilo jambo mpaka sasa hivi huwa linaniumiza sana akili.
Na alikuwa anakaa wapi? Ilikuwaje?
Kwa sababu mtangazaji, mambo mengine tunaacha kama yalivyo.
Mm.
Ili kusudi, kwa sababu hata hivi ninaposema, hata atakaposikia najua tu kwamba naambiwa nani ni mimi, lakini si jambo jema kumfanyaje, kumtaja.
Mm.
Maana hata wale ambapo walioniletea, maana sasa hivi wako hai, nao pia wakisikia watafanyaje?
Hawatajisikia vizuri.
Au watasikia kwamba kweli hili jambo lilikuwa limetendeka.
Mm.
Unaona bwana, kumbe mzee lilimuumiza sana.
Nafikiri
Lakini ule mzigo, mimi kama alivyosema mama, sisi hatukuwa mzigo sana, isipokuwa hata kama mimi naleta kijana wangu kwako, nilikuwa naleta mazao, gunia tatu za mahindi, gunia moja la mpunga, nikiona viazi, mihogo unapeleka.
alikuwa mm. Mm. Mm.
Nikaona kwamba mpaka hata basikeli nikasema kwamba ngoja nimpelekee. Lakini sasa pale sasa siku za sikukuu Yaani nikiona kwamba maembe yakiiva unakusanya, unanunua hata gunia mbili tatu unapeleka. Yaani kusudi kwa unako pia nikazibe lile nini?
Mm. Mm.
Lile pengo. Lakini baadaye tena lilikuja kuna nini? Sasa ule mzigo mimi nilishindwa kuelewa kwamba mzigo gani kiasi gani.
Kwa hiyo hawakuwa wanamuhitaji, ni kama walimfukuza keki, ila wakachukua nguo zake wakazitupa.
Walimfukuza. Wakatoa nyumbani wakazitupa stendi.
Mm.
Sasa wale vijana kwa sababu walikuwa ni vijana wenzie, sema sisi nguo za fulani ziko kwenye mezea zikatupwa.
Mm. Mm.
Akaniletea, nikamwambia basi, nikamshukuru Mungu. Lakini pia umesema mtangazaji kwamba watu wanadhania kwamba uongozi au madaraka yanatokana na nani?
Mm.
Na watu wenye kipato kikubwa.
Kikubwa. Mm.
Mimi kibinafsi sioni kama ni kweli. Ukiangalia sana na watu wakubwa, ukiwakuta kwamba watu waliokuwa na mapesa mengi, watoto ambao wenye madaraka makubwa, vijana wengi wanalewa.
Ni kweli.
Halafu wanapoteka na mali ya wapi?
Ya wazazi.
Ya wazazi.
Eh,
Hata elimu yao ya kusoma kukazana shuleni inakuwa sio kubwa.
sio kubwa. Mm.
Ndio maana ukiangalia hata saa hizi kwamba kwenye maofisi wapi, unakuta kwamba kijana pale kwa sababu amesoma kwa kununua ile elimu, hakuisomea, ndio mambo ana nani.
Mm.
Lakini sasa tusizani tu kwamba sisi tunakuwa kwenye hali hiyo. Hapana. Mtu vijana wakazane tu wenye uwezo wasome, na tuna imani kwamba vijana ambapo kwenye nani, kwenye family maskini ndio iliyokuwa na uwezo zaidi, kwa sababu imepambana na mambo magumu na mazito, najua na shida, inaweza kusaidia hata wale wengine waliokuwa na nini, waliokuwa na shida.
Mm. Yeah, ni kweli.
Mimi nakumbuka kuna siku moja kuna kijana huko nyumbani kwetu alitoa shilingi 10,000 akatafutiwa shida. Haijui shida. Shilingi 10,000 kipindi hicho ilikuwa ni hela nyingi sana. Shilingi 10,000 vijana wanakwenda kutafuta nini?
Shida.
Wamletee kwamba shida, maana hajui shida maana yake nini. Sasa ukimpa uongozi huyo kweli anaweza akajua shida za watu?
Hawezi kwa sababu hajakutana nazo.
Hajakutana nazo.
Mm.
Sasa changamoto kama unaangalia sasa unatupiwa nguo nani stendi.
Mm.
Inabidi ujifiche, kama umejificha wapi? Ile aibu vipi na watu kama wanakufahamu?
Mm.
Alafu unajua yawezekana kwamba ulikuwa unakaa mahala pazuri na nini, alafu unatupiwa nguo. Vipi unajifikiriaje?
Lazima ujisikie vibaya, linaumiza sana tu.
Halitakuumiza? Unaona?
Mm.
Mambo mengi tu aliyotengenezewa mizengo.
Na leo
Kweli tunamshukuru Mungu, ametunyanyua sana sana sana, ametupandisha, ametupandisha sana kupitia mtoto, ametupandisha sana kweli.
mm. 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 Kupitia mtoto. Mm.
Yaani hii tunasema inatoka ndani, ametupandisha sana. Pana mahali ambapo kweli kibinadamu mtu akifanikiwa, hata kama ni ndugu yako, anahisi wewe tu ni kama mtu tu. Lakini unagundua kwamba huyu hawezi kuona thamani yangu. Lakini unashangaa Mungu alivyo wa ajabu, kupitia Makonda thamani imeonekana, ndugu wanatutafuta.
Sasa hapa sasa nataka tumsikilize Paul Makonda mwenyewe baada ya kumsikia mzee Makonda na mke wake. Lakini Paul mwenyewe pia aliwahi kuzungumza, akazungumza pia kwenye interview yake.
Makonda ni mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya mzee Makonda mwenyewe. Tulizaliwa wawili na mdogo wangu wa kike. In 2 years mdogo wangu akawa amefariki. Kwa nikabaki peke yangu. Lakini kupatikana kwangu haikuwa rahisi. Mama yangu na baba alichelewa kidogo kunipata. Kwa wazee walijikuta wanaingia maagano na Mungu ili wapate mtoto. Na agano lao moja, Mungu akitupa mtoto tutakukabidhi kwa ajili ya utukufu wako.
Wow.
So nimezaliwa ndani ya mkataba na baba yangu na mama yangu. Kwenye upande wa mafanikio ambayo yamesemwa hapa, mama kwetu ndio amefanikiwa kuliko wote. Mama yangu ndio darasa la 7. Baba hakuwahi kwenda shule la kwanza wala hakuwahi kutoka la pili. Hajakanyaga shule. Nimeishi maisha ambayo sikujua habari ya wokovu, lakini nilijua habari Ya kuishi kwa kusudi. Kwa maisha yangu yote nimekuwa nahangaika kutafuta kusudi la Mungu ndani yangu bila kujua kama natafuta hilo kusudi. Nilijua natafuta kusudi la mimi kuishi. Kwa hiyo nimeenda, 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 nimeenda. Hakuna kazi ya hovyo ambayo sijaifanya mimi. 2001, 2002 mwanzoni mimi ndio nilikuwa mchimba mchanga na mchota na mkata mkaa Mbezi Luis. 2000, 2000, 2099 ile si ndio kwa makondakta wazuri Mwanza. Sasa mimi nilikuwa tingo. Lazima ufanye kazi ya utingo uweze kugraduate kuingia kuwa kondakta. Na utingo ni kupakia magunia ya watu. Kwa kazi mimi nimeifanya. Lakini shauku yangu siku moja ni kwamba nije niwe na degree moja tu. Mimi natafuta degree tu. Kwa kila nikihangaika kutafuta kutafuta natafuta degree tu. Siku moja mpaka namwambia, hivi kuna kuvunja laana kweli eh? Mpaka so mama yako ndio msomi darasa la 7. Lakini wewe unatamani kuwa na degree, unaipataje? Lakini Mungu akawa mwaminifu. Niliwatumia watu ambao umekaa nao pembeni yako. The next people are sitting with you is your capital for tomorrow.
Yes.
Don't take it for granted kwa sababu unamuona amevaa hiki, amefanya nini, ni mtaji wako kesho. Hao ndio mimi nimewatumia. Sikuwa na mtu kujua anayeitwa sio kuni. Kwanza mimi kutana mtu akuja ofisini anasema unajua natafuta kazi, naomba unisemee. Nataka mtu akushike mkono eti wa kunisemea, nimeapply mahala fulani. Nafikiria simu, are you mad? Unatafuta kuwa mtumwa wa mtu wakati Yesu alishamaliza kazi msalabani. Kapasua pazia akasema kila mmoja na access ya kuingia na kutoka. Kasome Ufunuo utapata majibu. Nimeweka mlango mbele yako uko wazi na hapana awezaye kuufunga. Nataka mtu akukushika mkono tena.
Yes. Kuna mambo mengi ambayo tumeona juhudi zako zinaonekana kusema kweli na kwa muda mchache sana. Unaweza kusema ni kipi ambacho kimekuwa kama ni changamoto mpaka sasa, kitu ambacho ni changamoto sana katika kazi yako kwa wewe kutimiza malengo ambayo umejiwekea kama mkuu wa wilaya ya Kinondoni?
Muda utoshi. Masaa 24 kwa siku ni machache mno. Nikiona unaweza kujadiliana na Mungu kuongezwa kidogo muda kwamba kwa siku angalau ya masaa 48, I'll be happy. Sababu shida ya kusudi nao ni moja. Commitment inakuwa kubwa sana kwenye utumishi ulioamua kufanya ambao Mungu ameweka ndani yako kuliko chochote kile. Na ukikuta mambo ni mengi, kwa hiyo unahangaika kuyagawa. Ili kwangu leo ni tukio la 6. Na hapa naendelea matukio mawili. Na nimeamka saa 11 nilikuwa Leaders Club na vijana zaidi ya 3600. Nimehudhuria misiba leo hii, nimehutubia, nimefungua si vitu kibao leo hii. Kwa tatizo kwangu ni muda.
Katika program ambazo tunafanya hapa kila Jumapili, pamoja na kumwabudu na kumsifu Mungu, huwa tuna walimu wakiongozwa na Eric Shigongo akifundisha kuhusu ujasiriamali kwa vijana. Na wewe ushauri wako ni nini kwa kijana ambaye ana nia kuwa na mafanikio kupitia ujasiriamali?
Kwanza na vitu viwili. Moja sio ushauri. Ili ni ombi. Viongozi wetu wa dini waache kuturudisha nyuma kimaendeleo. Tumefundishwa mno makanisani habari ya kuomba. Hatujajifundishwa kutambua sisi ni wakina nani. Kama kuna eneo ambalo kanisa linahitaji kuwekeza ni kumfanya kila muumini ajitambue yeye ni nani. Hauwezi ukafanya kazi Coca-Cola ukaja kudai mshahara Pepsi eti kisa vyote ni viwanda vya soda baridi. Haiwezekani. If you discover who you are, hata mfumo wa maombi utabadilika.
Yes, yes, absolutely.
Na Mungu hawezi kukuhangaikia wewe. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamia kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. You are in the long channel. Kweli unaamka saa 11. Kweli hulali bila kumwabudu yeye. Kweli Biblia unaisoma, lakini unakokutaka siku alikokukusudia wewe uwe. Hawezi kujipinga Mungu, lazima arudi kwenye msimamo wake. Na msimamo wake anasema jitambue kwanza, nimekuita kwa kusudi, unalijua? Jambo la pili, tunavyoingia madarasani Tunafundishwa wote na mwalimu mmoja. Lakini kwa nini kila mwanafunzi anaelewa tofauti? Anaelewa tofauti kwa sababu ya kile kilichoko ndani yake. Nimebahatika kuwa rais wa vyuo vikuu Tanzania, kutoka kwenye familia ya darasa la 7 mama mpaka kuwa rais wa serikali za wanafunzi wa vyuo vikuu nchi nzima.
Amazing.
Lakini nataka kukuambia kitu kimoja, tuna wasomi wengi wamesoma degree za wajomba zao. Hawajawahi kwenda shule wao. Wanaingia asubuhi na kurudi, wengine wamesoma kwa sababu ya bodi ya mikopo. Kama huko hapo unasoma kwa ajili ya bodi ya mkopo wa msole, hata mbinguni penyewe utakula adhabu. Ninachosema ni nini? Unashawishika kusoma kitu kwa sababu ya ajira. Nasikia procurement ndio wanaajiri watu. Kuna fursa hiyo, unakimbizana na procurement. Nasikia ukisoma sheria wana maloya wale, unakimbizana na sheria. Na ndio maana taifa letu haliwezi kupiga hatua. Nitumie neno hili sio zuri sana. Tumebaka professionalism ambayo sio za kwetu. Tuna majitu hayana kauli nzuri kwenye udaktari kwa sababu yalisoma kwa sababu ya mkopo, lakini sio wito. Tuna majitu yako upande wa walimu yanafundisha, sio wito, ndio maana watoto wetu hawafaulu. Majitu haya yako mabenki, yako mahakamani, yanafunga watu wasiokuwa na hatia. Nisingetamani uona kuja kwenye fursa kama hii uendelee kuwa na mfumo huo. Ukijua wewe ni nani, hakuna mtu wa kukuamsha saa 11 kufanya jambo lako, utaamka mwenyewe. Kwa hiyo ningetamani ukija hapa uje unajitambua wewe ni nani. Tembea yako inakuwa determined na who you are. Maombi yako kwa Mungu hayapokelewi rafiki yangu kwa sababu wewe ni Mkristo unayeamka saa 11. Wewe ni nani? Mungu hawezi kukusikiliza wewe unaomba habari ya kufanya kazi posta wakati amekuita kuwa mkulima. Unahangaika kumbembeleza Mungu kwa ajili ya kufanya stationery wakati anajua wewe ni mfugaji. Unataka kufanya Mungu anauelewa? Alafu umebaki kung'ang'ana tu baba, na maandiko yanawafariji kweli, eti Bwana hachelewi wala hawai. Mimi huwa sio kuchelewa au kuwahi, yuko on time. Mambo mawili. Discover who you are. Deal na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Asante sana Mheshimiwa, hapo unaongea kwa kofia moja ya kama kaka yetu ambaye umeshatoka umefanikiwa katika level fulani, lakini kofia ya pili pia unaongea kama mwakilishi kutoka serikalini, mkuu wa wilaya. Wewe kuna tatizo sugu ambalo limeendelea kwa muda mrefu la ukosefu wa ajira. Wewe unasemaje kuhusu suluhisho la ukosefu wa ajira hapa nchini kwa vijana?
Kwanza si mnasikia kuna kampeni watu wanataka urais hapa. Wana mbwembwe nyingi kweli. Wana mbwembwe nyingi kweli. Na mbwembwe zao zinakuwa nyingi kwa sababu wamegundua sisi ni wajinga. Na ndio maana wakiongea vile vitu wanaviongea kwamba wao kama ni mahilo. Alafu wanaonyesha wana majibu wakati nao wana maswali. 99% hawana majibu. Na wengi wana ndoto ya kukutumia wewe kama daraja. Cha kwanza, nchi hii haijawahi kuwa na tatizo la ajira. Take from me. Nchi hii ina matatizo ya fikra. Mindset zetu ndio matatizo. Juzi nilikuwa naongea na The Comedy. Walinialika kukabidhi, wamenunua trekta zao 7. The Comedy wako 7 including yule mwenzao ambaye anaumwa. Lakini The Comedy hatujawahi kubadilisha chama. Chama kinachotawala bado ni kile kile tangu walivyoanza The Comedy mpaka kesho. Lakini walivyoanza leo hii The Comedy wanaingiza milioni 270 kwa mwezi. Na mtu kama Masanja unavyomuona hivyo yuko kwenye kilimo kwa mwaka hapungui kuwa na magunia 300 mpaka 500 ya mpunga. Alafu wewe ukikaa unamwangalia mtu kwenye TV anasema kuna tatizo la ajira, na unasema kweli kweli. Ni matatizo yako tu, sio tatizo la nchi. Kuna baadhi ya nchi ukitaka kuuza nyanya lazima ujisajili kwenye kampuni fulani, upate hiyo nafasi kwenye hilo kampuni, Alafu kampuni ndio ulizie nyanya. Wakikukataa kwenye hilo kampuni huna sehemu ya kupeleka hizo nyanya. Lakini Tanzania hapo unaweza ukakaa hapa station pembeni yake ukaanza biashara na ukatoka kimaisha. Kwa mimi ninachosema, Tanzania hatuna matatizo ya ajira. Yaani hilo take from me. Utake usitake, mimi sijawahi kuona hii nchi. We nchi na changamoto lukuki. Wewe unatakiwa kuwa na majibu. Alafu unasema eti kuna matatizo. Na wewe basi ni tatizo. Kwa tatizo la nchi ni wewe, yani sio nchi. Na ndio maana Pilipili amesema hapa, hata tukikutoa wewe tukakupeleka kwa Obama, kwa karakta hii na attitude hii bado utalia na njaa.
Asante sana. Kuna ombi hapa limekuja mheshimiwa kwamba kuna watu wana maswali mawili matatu wanataka kuulize directly hapa. Hautachukua muda wako zaidi.
Sana.
Kama una swali nyoosha mkono haraka sana.
Wakati mnajiandaa kuuliza maswali, ngoja ni appreciate kazi kubwa ambayo anaifanya kaka yangu Shigongo. Ndio tumefahamiana, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Ila mwingine naomba niwaambie tu, James Mwang'amba si mnamfahamu? Huyu kaka mimi nimemfahamu kupitia kipindi cha Praise Power. Ilikuwa nafikiri ni program ya saa 12 kamili kwenda saa 1 kama sijakosea. Wakati huo nasoma diploma chuo cha Mbegani kwa mwaka 2004, 2004, 2005, 2006. Kwa mimi niliposikia anavyoongea kile Kiingereza chake kikanichanganya akili. Alafu nilikuwa napenda sana kutafuta watu watakaokuja kusaidia watu naoishi nao kujua safari wanaoielekea. Kwa nilimtafuta, nikatafuta namba yake nikapata. Niko Bagamoyo huko Mbegani nikamuita. Kaka wa watu wa kusita akaja, tukapiga injili, alafu uwezo wenyewe ulikuwa ni mdogo. Baadaye akaja kulala bwenini, mimi nikatandika kitanda changu godoro chini, akalala kwenye kitanda changu. Asubuhi saa 11 akanyanyuka na kimbia Dar es Salaam kuja kufanya kazi ya Bwana.
Wow.
Sasa nimemfahamu tangu 2004. 2004, 2005 kama sikosei. Lakini mpaka leo hii nikimuona nasema wow. Aliniinspire wakati nasoma diploma, nimeenda kusoma chuo kikuu, nimeingia kwenye bunge la katiba, leo hii nimekuja kuwa mkuu wake wa wilaya ya Kinondoni. Na ananiheshimu kwa sababu anajua mimi ni bosi wake. Maswali?
Nashukuru kwa nafasi hii. Mimi naitwa Peter Stefano, ni msemaji wa chama cha madereva bodaboda wilaya ya Kinondoni cha Boiki. Umezungumzia swala la fursa ambazo tunazo wa Tanzania kwa upande wa ajira, kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo unaweza hauwezi kuuza hata nyanya, lakini hapa kwetu tumekuwa na tatizo la kuto kuhitajika, japo kwamba tuna nafasi za ajira kama za bodaboda, lakini kuonekana eneo la katikati ya mji ni afadhali kutwa tena kiroba cha viungo vya arobino kuliko bodaboda kuonekana katikati ya jiji. Hili mheshimiwa unalizungumziaje?
Kwanza unajua mimi bahati mbaya kitu ambacho sijajaliwa kuwa na soft language. Kuna zile lugha fulani ambazo ni nzuri. Hivi unajua kwanza bodaboda sio ajira. Huko ni kujikimu. Kama kuna mtu anakuambia bodaboda ni ajira, hapana. Na hasara tunayoipata kupitia bodaboda ni kubwa kuliko faida tunayoipata. Na tumejazwa na wanasiasa wa uchwala tu wanaogawa pikipiki hapa, tunawapigia makofi wakati wanatuua. Nina vilema wengi sana kwenye wilaya yangu kwa sababu ya bodaboda. Nimepoteza nguvu kazi kubwa sana kwenye hii wilaya kwa sababu ya bodaboda. Na msijisikie vibaya, nimetafuta majibu yenu. Wanapokunyima kuingia mjini, manake wanakufungulia mlango mwingine. Mwaka huu kupitia wilaya ya Kinondoni tumetenga budget. Walikuwa hawafanyi hawa jamaa. Ni masqueeze wamefanya, tuna bilioni 2 na milioni 800 kwa ajili ya vijana na kina mama. Na mwaka huu nimewaambia manispaa watafute heka 50. Nataka vijana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wako Mawepande kule. Wanaozalisha kuku, wanaozalisha mayai, wanaofuga sijui nini. Weekend mkija huku mnakuja kula hela yenu tu. Hii demand ya kuona bodaboda kama ndio jibu, bodaboda sio jibu.
Sasa tupige mahesabu, wale wanaotembea kwenye mamiji makubwa walioendelea, bodaboda ziko wapi? Na sio tu hivyo, hebu piga mahesabu, wewe unaendesha vizuri hivi kweli wote wanaendesha hivyo? Achilia mbali ajali zinazotokea. Sasa hivi bodaboda ndio zinazotumika kupola wakina dada, kina mama na vijana. Hata namna kuwatambua wapolaji ni watu gani ni ngumu, waaminifu ni watu gani ni ngumu. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kila ninapofika saa 12 asubuhi napata taarifa za wilaya yangu. Na kwa taarifa yako, Kinondoni ina takriban ya watu wanaokaa 1,900,000. Tuna ukubwa wa kilomita za mraba 531. Ukichukua Ruvuma, ukubwa wa kilomita za mraba wa mkoa wa Ruvuma, ile Songea Ruvuma yote ile ni 66,889. Kinondoni inaingia Ruvuma mara 118. Lakini population ya Ruvuma tunawazidi Ruvuma watu 500,000. Yaani Ruvuma wana watu 1,200,000 na ushe. Sisi tuna 1,700,000 kwa sensa 2012. Tukiongeza 0.5% tunajikuta tuko na 1,900,000. Hiyo ni fursa kwa Kinondoni. Sasa jinsi kazi yetu lazima tutafute fursa, tutafute kazi ambayo wewe kazi yenyewe ile ni bugza tu rafiki yangu. Unamsaidia mtu kuwahi mahala na kulipa hela, sawa. Kwa hiyo hapa mwanzo hapa ninaotengenezea tu taratibu, lakini nataka muingie kwenye mfumo wa uzalishaji ambao utafanya kazi yako comfortable, hutukanani na mtu. Lakini ningetamani kwa kipindi ambacho cha mpito, nataka bodaboda muwe na kitu kinaitwa business. Ile inaitwa business card ile.
Business cards.
Nataka muwe na business card. Hivi wewe piga mahesabu. Bodaboda anakuchukua hapa mpaka Tegeta. Unafika Tegeta unamlipa shilingi 12,000 au 15,000. Alafu mnaachana. Mimi haingii kichwani. Nataka wewe ukinichukua hapo ukanifikisha Tegeta, wakati nashuka na kulipa hela yako, unanipa business card yako.
Sasa.
Na ile business card unaweka kitu kidogo tu, andika namba yako ya simu, weka namba yako ya pikipiki, weka namba yako ya leseni. Afu niambie maneno machache tu. Mkuu samani, next time unaweza ukawa na jambo lolote lile unahitaji, usihangaike kuja mpaka Mwenge, mimi ndio nabaki pale. Nipigie, takuchukulia, takuletea.
Wow.
Na akikupigia kama umebanwa na mteja mwingine, unamwambia samahani, nimebanwa na mteja, unaweza kaniruhusu nikakutumia mtu unayemwamini? Ah, basi usihangaike. Ukimaliza jambo lako unarudi kwake, mkuu samahani, ulifanikiwa kupata mtu wa kukusaidia? Kwa sababu huyo unayembeba kwenye pikipiki yawezekana ana mashamba yake, anahitaji driver wa lori, na wewe unatakiwa kupanda kutoka kwenye pikipiki kwenda kwenye lori.
Ningeomba tusaidie maneno machache ya katika safari ya kutoka hapo unapotamani vijana twende. Najua kuna vitu umenipa story, unajua nilikuwa naamini na pengine ni mtoto mkubwa fulani au nani, kumbe tu kama sisi na umefika hapo. So naamini kuna vitu ambavyo umekutana navyo. Nilikuwa naomba utusaidie hivyo vitu ambavyo tuvitegemee, lakini tunaweza tukavishinda vipi?
Kwenye safari yote ya maisha ziko nyakati ambazo unakaa chini unaona kama huwezi kwenda tena. Hizo nyakati hazina neno mbadala zaidi ya Mungu kuwa ndani yako. Nakumbuka wakati nasoma chuo certificate kwa mkopo wa Finca ambao mama yangu alikopa Finca, akawa anatakiwa kurudisha hela Finca, na wakati huo huo anipatie mimi pesa ya matumizi. Ule mkopo alishindwa kuendelea nao, na watu wa Finca wakaja wakachukua mpaka viti nyumbani kulipa lile deni. Huku chuoni nimefukuzwa kwenye chumba cha mtihani mara tatu, nikitakiwa kulipa ada wakati pesa sina. Sasa wakati niko chumbani nikasikia watu wanasema Makonda unatafutwa. Akasema nani? Kuchungulia dirishani namuona mama yangu amejitwisha mfuko mmoja wa sandarusi kichwani, alafu anavuta mguu mmoja. Nikachungulia ule mguu anaovuta, kumbe ndala imekatika.
Nililia chumbani unajua. Alafu nawaza anatokaje nje, mama ni yule. Chuo kizima wananiangalia na wananifahamu. Maana yake umaskini ambao ulikuwa umefichwa machoni pao na Mungu kwa kutenga chuo chako na familia yako, sasa umesogezwa kwenye chuo chako kuonekana jinsi ambavyo wewe kwenu ni maskini. Nilipotoka nje nikaenda kumkumbatia mama. Nikamwambia mama, mbona hujavaa kiatu kile cheusi? So nilikuwa najua mama yangu alikuwa anapea moja ya kiatu cheusi. Mama akaniambia sole imefumuka yote. Na hata hivyo kwenye mfuko nimekuletea unga. Mboga hakuna kwa sababu sina hela. Na shilingi 500 nilionayo hapa ni ya kunirudisha mjini kwa sababu nimepata lift itakayonipeleka mpaka kijijini kwetu. Nimekuja kukuona tu mwanangu. Baba yuko wapi? Akasema yuko nyumbani. Alivyoondoka mama nikasikia ndio hicho kitu ninachokwambia, kwamba katika magumu yoyote yale, kitu pekee kinachoweza kukutoa ni neno la Mungu ndani yako. Then I get a message ndani ikiniambia jipe moyo, kwa maana nimekusudia kutenda yaliyo makuu. By that time najipa moyo vipi wakati nimeishi takriban siku 27 nikienda kwenye kantini kuchukua chakula ambacho wenzangu wamekibakiza na tunagombania na watu wenye mbwa. Kwa maana kuna watu wanakuja kuchukua chakula ili wakawape mbwa baada ya wanafunzi kuwa saved ambao wamelipa full boarding. Kwa hiyo nalazimika niwahi kabla ya wale wenye mbwa hawajaja. Kwa siku 27. Alafu mama yangu amekuja na unga ambapo sina mafuta ya taa ya kuweka kwenye jiko langu la mchina, sina hela ya mboga, sina chochote kile, kiasi kwamba angalau ningeweza kukoroga hata uji. Afu bado moyoni nasikia jipe, nilia kama mtoto mdogo, kama vile msumari unaopigwa kwenye kidonda. Kinao ndo DC wako. Kwa kitu pekee kinachoweza kukusaidia kwenye mazingira yoyote magumu, hakikisha neno limekaa ndani yako. Neno lile litatumika kama shoga mzoba. Utapigwa kila upande. I do remember one day nikawa namsikiza Pastor Chris anasema, hold on the lesser light until the greater one come to your life. Hilo neno wewe lishikilie, usiliache. Na unabaki kuliamini hilo neno masaa yote, unalisema hilo neno, unatafakari hilo neno. Hata kama kuna mazingira ukiyatazama unaona kama hayaendi, lakini ile neno litakutengenezea picha ndani yake. Ile picha itakupa tumaini mbele yako, alafu utachukua hatua kwenda mbele.
Absolutely. Absolutely.
Lakini kama huna neno, utakuwa na maneno. Na ukiwa na maneno, you are finito. So maneno atakwambia hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea. Wewe utajidanganya tu, utakuja mtu wa kwanza wewe. Baba yako mwenyewe alijaribu jaribu akakwama. Mjomba wako yuko wapi? Mwangalia hata na fulani yuko pale. Maneno yanaanza kukupa na picha tofauti tofauti, kwa sababu neno la Mungu limekosekana ndani yako. Maneno yanaanza kukutengenezea picha tofauti. Na mimi nashangaa sana watu wanaohangaika eti nataka kuwa kama fulani. Mimi naandika historia yangu. Mtu anaomba eti yuko kwenye Mungu, kama ulivyofanya kwa Musa fanya na kwangu. Mungu alishamaliza kwa Musa akafunga kitabu, wewe amka. This is your time, this is your season. Tengeneza picha yako. Mungu naye ifike wakati akiulizwa maswali anasema mmemuona. Nataka siku moja wakiulizwa maswali waseme mmemuona kijana.
Sasa nikupe historia fupi ambayo inamuhusu Paul Makonda. Makonda alizaliwa Februari 1982 majira ya saa 1:30 asubuhi. Familia ya baba yake Paul, baba hatajwi majina na mkewe anatajwa kwa jina moja tu la Susan, sio Susan nani wala mama fulani, which is very unusual. Walimkaribisha mtoto wao pekee wa kiume katika zahanati ya Koromije, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Hapa wazazi hawatajwi jina lake.
Elimu ya msingi, sekondari na chuo. Makonda ni mhitimu wa chuo kikuu cha ushirika Moshi. Kabla ya kwenda Moshi alipita katika shule ya msingi Koromije. Amesoma pia katika chuo kikuu cha chuo cha uvuvi Nyegezi Mwanza na chuo cha Mbegani Bagamoyo ambako alisoma hadi ngazi ya cheti na diploma katika masuala ya uvuvi. Hakuna maelezo kutoka kwa wazazi wake kwamba Makonda alisoma wapi sekondari, wala hakuna index number yoyote ya NECTA yenye majina yake. Kabla ya chuo, Makonda alianza kazi ya kuchimba mchanga, akaja kazi ya kuchoma mkaa, akawa utingo kwenye mabasi ya stendi, kisha akawa kondakta, yani Makonda sasa akawa konda. Ukiwa ni mpaka wa mafuta, of course, kama Daudi, Mungu atakuinua tu kutoka chini ulipo na kukupandisha mahali pa juu palipoinuka na wote watakuona. Makonda ana nyota inayong'aa. Nyota ya Makonda ilianza kung'aa siku nyingi ndani ya UVCCM, ila ilikuja kushine haswa katika tukio la kumuokoa waziri mstaafu mzee Joseph Sinde Warioba alipoletewa fujo kwenye kongamano la katiba pale Ubungo Plaza, wengi wakiaminishwa ni Makonda alimpiga Warioba, kumbe ukweli halisi ni Makonda ndiye aliyemuokoa mzee Warioba asidhurike na kumsindikiza huku amemkinga na kumtoa nje. Mibaraka kwa Makonda ilianza siku yake ya kuzaliwa Februari 15 mwaka 2015, Rais Jakaya Kikwete alipomteua Makonda kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni na kutangazwa Februari 18 mwaka 2015. Kitendo cha kuteuliwa siku yake ya kuzaliwa sio coincidence ambayo ni mpango wa Mungu. Mungu aliona birthright bahati ya kuzaliwa, wazungu wanaita umezaliwa na silver spoon. Katika utendaji uliotukuka, sisi wenye jicho la tatu, Machi 2012, Machi 12 mwaka 2016 tukamtabiria makubwa kwa kuandika hapa kwenye Jamii Forum. Yeye aliandika kuhusiana na kwamba nimemkubali sana DC Makonda, nafaa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kweli ikatokea Machi 13 mwaka 2016 aliteuliwa kuwa RC. Sasa mibaraka zaidi, hii ni kazi ya mikono yake kwa baraka za Bwana, not necessary, lakini ni kweli. Inasemekana Mungu anamwezesha. Makonda akanunua jengo apartment pale Viva Tower kwa shilingi milioni 600. Makonda amempa mke wake gari aina ya Mercedes Benz lenye thamani ya dola 250,000 za Marekani, ambazo kwa pesa yetu ya madafu ni zaidi ya shilingi milioni 550 kama zawadi ya birthday. Makonda na gari la Lexus lenye thamani ya shilingi milioni 400. Makonda anamiliki magari mengine ya kifahari aina V8, anajenga magorofa jijini Mwanza na amekarabati ofisi yake mwenyewe kwa shilingi milioni 400. Japo there is something missing and something fishy ambayo ni missing link kwenye story na Makonda ambayo wazazi wake hawajaisema, Makonda mwenyewe hajaisema, wala hawajaisikia ikisemwa popote kuhusu elimu yake sekondari, ila in the bottom line, in the end justify the means. Japo mimi sio sheria haya, lakini inaposemwa hivi nimekubali sana Makonda nafaa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ikawa hivi sasa, nasema hivi, baada ya Magufuli 2025 Makonda anafuata kwa sababu ana uthubutu kuliko hata JPM. Chunguza utaona. Chao chao, hii ni Bongo Trending. Usisahau pia kusubscribe, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu Bongo Trending na HabariKwanza. Big shout yo.